Tumefurahi sana, asanteni.
Ni mechi ya kwanza Simba Kariakoo Derby, mnapata ushindi wa goli 3. Una lipi la kuzungumza? Mnawafunga watani wenu.
Sielewa, eh?
Your opponents Yanga, how are you excited today?
Yeah. I am sana tena sana tunafurahi kwa sababu timu ya Yanga ni timu kubwa na unajua kucheza, wamecheza vizuri, sio tu kama tumeshinda, lakini wachezaji wetu wamecheza na moyo yao, wamecheza vizuri, hata goalkeeper kama umemwona kajitahidi, kafanya vizuri sana.
Lakini pia tunataka kufahamu hamasa nje ya uwanja ilikuwaje mnavyoandaa wachezaji wenu mpaka wanakuja kupata ushindi mnono tena magoli 3.
Mimi nimefika sasa wiki 3, lakini tumefanya kazi nyingi tayari kama mlenzi, nimefanya kazi nyingi kwa ajili ya saikolojia ya wachezaji, pia unajua kuwaelimisha katika fitness na nutrition na vitu vingi sana, na tunataka kuwaendeleza vizuri sana.
Wiki 3 sasa hivi umefika katika soka la wanawake, umelionaje?
Kazi nyingi kwa sababu mimi pia ni mkurugenzi wa masoko na kazi nyingi sana, lakini unajua nini? Simba ni kwenye damu yangu, napenda sana kazi yangu na basi nashukuru Mungu.
Neno la mwisho kwa mashabiki.
Nataka kusema washabiki, hii ni mwezi ya wanawake, naomba uje wa support wanawake, wa support wafanye vizuri. Unajua hii mchezo sio wa wanaume tu. Leo tumeona wamecheza vizuri hivi na tuwaendelee kuwa support. Asanteni sana.
Ukizungumzia shabiki lialia wa Simba, bana, huyu mshikaji sijai kumuona akimiss katika game ya Simba, inakuwaje?
Safi mambo.
Hongera sana kwa kupata alama 3 hii leo.
Tunashukuru sana.
Unadhani leo Simba iliwini sehemu gani?
Sio leo, sio kila siku, kwa sababu toka tuliopoteza huko huku tulipokwenda mbele tulikuwa tunafanya vizuri tu. Tunafanya vizuri na haswa tunayo kocha huyu, basi atatupa matunda ambayo yalionona.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana kuhusiana na kusononeka kwenye mpira, sisi kwa kuwa tuna kikosi kizuri, tuna uongozi mzuri, benchi la ufundi letu liko timamu, kwa hiyo nadhani hatutawahi kusononeka kwenye mpira.
Baadhi ya mashabiki wengi wa Yanga katika mechi yao iliyopita katika kombe la Azam Federation Cup walikuwa wanaiponda sana Yanga yao na wakawa wanaisifia Simba kwa mpira mzuri ambao wanacheza. Hivi unadhani kuna nafasi kweli ya mashabiki wa Yanga kuja katika timu yenu?
Labda tuseme interview iliyopita nadhani mimi niliongea kitu, sijui ulinioji wewe au mwingine. Nilisema kabisa timu ya utopolo ushindi wao ni wang'ang'ani ng'ang'ani. Hawawezi kupata ushindi mnono. Ushindi wao ni wa kung'ang'ani ng'ang'ani. Aidha kashinda 2-1, kashinda 1-0. Awe mtoto kabisa, kwa sababu kuna mchanga na mtoto kiasi. Akikutana na mkubwa inakuwa tabu, lazima aathirike. Kwa hiyo ina maana kwenye timu ya Yanga sisi, yani sisi hatutaki kuizungumzia utopolo kwa sababu tushamwacha mbali sana. Tunachokaa sisi tulisikitishwa tu kwamba tunajua kabisa mwali wetu ataondoka, wakati sisi tulifikiria kwa kuwa kwenye ligi wametuwekea yuko mbali, tukafikiria labda kwenye FA tutamkamata karibu, lakini kapangiwa na wale wa jela jela Tanzania Prison, alafu wako kule kwenye uwanja wa shamba la mpunga. Kivyovyote Prison wana hasira nao, na nimeona wanaongea viongozi wao wanasema wanashukuru, wanataka kumpigia mpira waone kwamba ile suluhu ya siku zile walibahatisha. Kwa hiyo sisi tunasikitika, ambayo sisi tulimtaka kwenye FA ambayo tungempata mapema, tumtoboe pua tumvishe kipini. Yeah.
Neno moja kwa mfungaji wa goli la pili Luis Miquissone.
Yule jamaa fundi, lakini sisi hatuna fundi mmoja. Pamoja wenzetu wanamponda na wanaweza kumfananisha na yule mchezaji wao mweupe mlusha ngumi, ngumi zenyewe kama za mtoto mchanga, lakini sisi wanajua kimoyoni kwamba yule mtu ni fundi, fundi kweli kweli. Kwa hiyo mwisho wa siku tunawaambia wana Simba, Mnyakyusa kasema tubuke bukile ndaga, wana Simba wote njoeni tushangilie pamoja, asante.
Ndio. Nahodha leo amekuja baada ya kuwa majeruhi na amefunga goli. Unadhani John Bocco atachukua nafasi ya Mugalu katika mashindano ya kimataifa?
Kwa Simba kwenye fuadi zote tatu wote ni wazuri. John Bocco alikuwa majeruhi, lakini kawaida John Bocco alivyo, ndio maana hapa katikati alikuwa anapata namba sana kuliko Kagere. John Bocco yeye anapopata nafasi huaga apotezi.
Yaani ukimpa nafasi lazima akuue. Kwa hiyo ina maana mwisho wa siku John Bocco anarudi kwenye kiwango, tutakuwa na mastreka wetu wote watatu watafanya vizuri. Ukisikia striker tofauti na wenzetu kina Sarpong. Sijui mwaka wa mwisho Sarpong kashinda lini, sijui mwaka gani alioshinda. Lakini ukimwangalia Bocco kila siku anaweka rasilimali yake kwenye kibubu, Kagere anaweka, Mugalu usiseme, na wale viungo wetu pia wanaweka kwenye kibubu. Kwa hiyo ina maana tukisema ukubwa wa Simba wanatakiwa waielewe kwamba Simba ikoje. Simba ni kubwa sana.
Yanga ina wachezaji wengi sana. Unadhani wachezaji wote wa Yanga hamna mtu hata mmoja ambaye anaweza kupata nafasi katika timu ya Simba?
Sidhani, kwa sababu tukimhesabia mchezaji ambaye wanayomtegemea, ambayo wanaona kwamba atafaa labda Feitoto na Tuisila Kisinda. Lakini sasa tukija kwenye winga za Simba mbili, Clatous Chama labda tukimweka na Miquissone, Tuisila sijui anacheza wapi. Lakini tukija ndani pale kuna fundi mkata umeme ambayo sisi kawaida uaga tunawapata pale, yuko Tadeo, atacheza wapi sasa? Ambayo hata akiwekwa Muzamiru Fei hawezi kucheza. Kwa hiyo ina maana kwenye ukubwa wa wachezaji mmoja mmoja, Simba ina wachezaji wazuri kuliko Utopolo. Kwa hiyo Utopolo hamna kitu chochote walichonacho, ndio maana hata ushindi wao wanaupata kwa tabu.
Nchimbi haingii kabisa katika kikosi chenu.
Watu wanalalamika, hata timu ya taifa wanafikiria kwamba yule labda ndo anaweza kuwa amekuwa sababu, kwa sababu kukosa kosa magoli tumeshindwa kupata ushindi kule. Kwa hiyo Nchimbi kwenye kikosi chetu mimi sidhani kama anaweza kuingia. Tunaweza tukamaliza msimu yeye asicheze hata mechi moja, labda mechi ya kirafiki akawekwa ajaribu.
Hata sabu. Asante.
Haya, asante. Yaani sisi hatutaki kuizungumzia Utopolo kwa sababu tushamwacha mbali sana. Tunachokaa sisi tulisikitishwa tu kwamba tunajua kabisa mwali wetu ataondoka, wakati sisi tulifikiria kwa kuwa kwenye ligi wametuwekea yuko mbali, tukafikiria labda kwenye FA tutamkamata karibu, lakini kapangiwa na wale wa jela jela Tanzania Prison, alafu wako kule kwenye uwanja wa shamba la mpunga. Kivyovyote Prison wana hasira nao, na nimeona wanaongea viongozi wao wanasema wanashukuru, wanataka kumpigia mpira waone kwamba ile suluhu ya siku zile walibahatisha. Kwa hiyo sisi tunasikitika, ambayo sisi tulimtaka kwenye FA, ambayo tungempata mapema, tumtoboe pua, tumvishe kipini. Yeah.
Neno moja kwa mfungaji wa goli la pili, Luis Miquissone.
Yule jamaa fundi, lakini sisi hatuna fundi mmoja. Pamoja wenzetu wanamponda na wanaweza kumfananisha na yule mchezaji wao mweupe mrusha ngumi, ngumi zenyewe kama za mtoto mchanga, lakini sisi wanajua kimoyoni kwamba yule mtu ni fundi, fundi kweli kweli. Kwa hiyo mwisho wa siku tunawaambia wana Simba, Mnyakyusa kasema tubuke bukile ndaga, wana Simba wote njoeni tushangilie pamoja, asante.
Ndio. Nahodha leo amekuja baada ya kuwa majeruhi na amefunga goli. Unadhani John Bocco atachukua nafasi ya Mugalu katika mashindano ya kimataifa?
Kwa Simba kwenye fuadi zote tatu wote ni wazuri. John Bocco alikuwa majeruhi, lakini kawaida John Bocco alivyo, ndio maana hapa katikati alikuwa anapata namba sana kuliko Kagere. John Bocco yeye anapopata nafasi huaga apotezi. Yaani ukimpa nafasi lazima akuue. Kwa hiyo ina maana mwisho wa siku John Bocco anarudi kwenye kiwango, tutakuwa na mastreka wetu wote watatu watafanya vizuri. Ukisikia striker tofauti na wenzetu kina Sarpong. Sijui mwaka wa mwisho Sarpong kashinda lini, sijui mwaka gani alioshinda. Lakini ukimwangalia Bocco kila siku anaweka